Na ndugu mtazamaji wa Asili TV Online, leo tuko chaka chaka, tuko nyumbani kwa DJ maarufu sana DJ White One. Tumemtembelea hapa New Corner Bar, Corner Lounge, lakini pia tuko nje hapa tumekutana na wadau wetu hapa kama hivyo. Ibra, Ibra, tuko na mwamba huyo hapa, wako nje kabisa eneo la Corner Bar. Tutapiga nao story mbili tatu, afu kisha tutamfanyia surprise yule ambaye tumemjia. Yes, Mr. Mambo vipi?
Poa, habari yako?
Shwari, hebu tuambie unaitwa nani?
Mimi tunashukuru.
Shukuru, umetokea wapi Busongo?
Morogoro mjini.
Ya, shukuru, hii ni Asili TV Online. Leo tuko maeneo ya Corner Bar, tumekuja kupiga story na wadau wetu, lakini pia tutaingia humo ndani, kuna mtu tunataka tumfanyie surprise. Unajisikiaje kuwa eneo hili?
Nasikia furaha sana kwa eneo hili. Ni eneo tulivu, eneo changamfu.
Nyie vijana mchelei kuokoa vipi, umeokoa?
Hapana, hapana.
Eh bwana, kutoka Moro mpaka Dumila sio jambo rahisi sana, ni Corner Lounge. Karibu sana, baadaye tuko hapo tukiwasha.
Asante sana.
Ah, okay, sawa.
Pamoja.
Poa poa. Yes, mpenzi mtazamaji wa Asili TV, tulikuwa tunapiga story na mwanetu kutoka Mo Town, lakini kwa sasa tunaingia humu ndani kwenda kufanya yetu. Bwana, karibu sana, karibu sana cameraman. Yes, bwana, hapa ndio tunaingia Corner Lounge, Corner Bar. Oh yeah. Corner Bar, Corner Lounge. Hii hapo. Asili TV tuko happen. Au tutapiga story wa mwamba vipi? Sana. Pamoja sana. Yeah. Wadau hapa. Mr. Mambo vipi? Ah, yeah. Yeah. Huyo meneja hapo. Sana. Ambie meneja. Dada mzuri, mambo. Yeah. Yeah. Bwana, kama nilivyokuambia leo tuko Corner Lounge, kuna mambo tumefanyia Niambie mwanangu. Ah, sana.
Surprise, surprise sana.
Yenyewe hii hapa mwanangu.
Dada
Tumekusikiza hivi?
bwana, tupo.
White One au mwingine?
Tunatesti mtaa. Ndio mimi.
Ah, okay, sawa sawa sawa.
Karibuni sana. Bwana, hii ndio Corner Sports Lounge.
Eh bwana, kama tulivyokujuza awali, tulikuwa pale nje tumesema kuna mtu tutakuja kumfanyia surprise, si mwingine ni DJ White One kwenye mashine. Tutapata wasaa mzuri wa kupiga naye mastori kidogo. Kumbuka ni Asili TV Online, ni Corner Lounge. Tunaenjoy. Na mpenzi mtazamaji wa Asili TV Online, leo siku nyingine, siku nzuri sana, ni mtaa kwa mtaa. Leo tuko Corner Lounge, tumekutana na DJ wa moto sana, DJ Mkali. Tutapiga naye story, atakwambia anaitwa nani na kwa nini yuko hapa. Na bwana, mambo vipi?
Bwana fresh hapa.
Sasa hivi unaitwa nani vile?
Bwana, mimi naitwa DJ White One, the Party Master boy from Kanda ya Kati Dodoma. Niko hapa Dumila, nipo Corner Sports Lounge kama official DJ.
Au je, bwana, kama official DJs tunaweza tukapiga story na Asili TV na ukawaambia watazamaji wa Asili TV kwamba ilikuwa vipi safari yako ya maisha ya DJ hapo nyuma mpaka kufikia hapo.
Safari yangu ya DJ ilikuwa ni ngumu sana. Toka naanza zeni tumeanzia kwenye maisha magumu sana mpaka sasa tunafikia hivi. Kwa changamoto nyingi ambazo tumekutana nazo, unajua mpaka DJ kukabidhiwa sehemu kama hii kuaminika, lazima uwe na vitu vingi sana. Kwa hiyo lazima utoke mbali. Kwa hiyo tumehasa sana.
Na yeye pamoja na kuhasa DJ White One, unaweza kutuambia changamoto ipi hasa wakati unahasa huwezi kuisahau kamwe?
Changamoto ambayo siwezi kuisahau, kuna kipindi tulikuwa tunapiga muziki wa mtaani wa shughuli na shughuli. Ile mzee kazi nzito brother, unakula vumbi vibaya. Kwa hiyo
Muziki wa mtaani wanauhitaji vile vile.
vile vinaitwa vigodoro.
Bwana, muziki wa mtaani kigodoro. Hebu tupe utamu wa muziki wa mtaani kigodoro.
Nimepiga sana vigodoro, kwa hiyo nimepiga sana vigodoro na uzoefu navyo. Kwa hiyo nikatoka kule pia nikaamua mpaka kuja kugusagusa kwenye club, baadhi ya klabu nyingi sana, kama unasema moja gere inaitwa Msufini, nikagusa sana pale pia pamenikuza kuza. Nikaja hapa Kona, miaka mingi sana niko hapa, lakini pia nikatokaga hapa pia nikaenda Ifakara, sehemu moja inaitwa T Sports Lounge, nikagusa sana pale pia. Nikatoka Ifakara nikaenda Dodoma, sehemu moja inaitwa La Patrona Lounge, Nikagusa sana, nikatoka La Patrona nikaenda The Picnic nikagusa sana, na washikaji wakaona vyema tena kunirudisha hapo, kwa tena nimerudi hapa kama nyumbani.
Bwana, mtoto karudi nyumbani Corner Sports Lounge, anaitwa DJ White One. Kwenye historia yake kama anavyokuambia, kapiga kigodoro, kapiga maklabu makubwa, lakini sasa kaja kudondoka hapa Corner Lounge. Bwana, kipi ambacho una enjoy hapa maeneo haya?
Bora na enjoy kwa sababu nishajitengenezea mimi. Kwa mimi mwenyewe na enjoy na vibe la watu wangu ambao nishawatengeneza. Then mimi mwenyewe nikifika tu hapa watu wana show love, wana enjoy mwenyewe kuniona hapa na pia wana enjoy kuniona kwenye hapa nikiwa nagusia. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi mwenyewe kinanipa moyo sana. Kuhakikisha kila siku napambana.
Hivi ako katoto kaongo aka unaimbaje hizo?
Ile tunapigaga tukiwa na vibe unajua au tugize kidogo.
Unaweza ukagusa kidogo watu waone.
Sasa aka katoto kaongo aka katoto kaizi aka sijaweka kanapiga makelele kanasema kanaumia, sijaweka kanapiga makelele kanasema kanaumia. Sikia
Mama we.
aiwe, na ukiona umepiga hivyo ujue umeibiwa.
We. Bwana, ni kati ya ma DJ hyper, DJ mzuri, DJ mkali, anajua kuitumia mic, anajua kuitumia mashine. Anaitwa DJ White One. Leo tumemfanyia surprise ya kutosha ya kibabe, tumepiga naye mastori. Lakini White One, nje na maisha ya DJ, unajihusisha na kitu gani pengine?
Ukiacha kazi yangu ya DJ, mimi ni mfugaji sana.
Oh, unafuga.
Mimi nafuga sana na kuku nyingi. Sasa sema kuweka idadi inakuwa tofauti kidogo na yote. Mimi sipendagi sana kuzungumzia hivyo vitu, lakini mimi ni mfugaji.
Okay, ma DJ ni watu ambao wanakutana na changamoto za totos na hiyo wimbo wako katoto kaoni hata. Unaepukana nazo vipi au ndio hivyo unapita nao?
Hamna, sio kila ambaye anakuwa anahitaji hicho kitu unakuwa unapita naye. Wewe mwenyewe unatakiwa unajiwekea mipaka na unatakiwa kujitambua sana. Kwa hiyo na ma DJ wengi wana wanawake zao. Mimi mwenyewe pia ni miongoni mwa hicho kitu. Kwa hiyo mimi siwezi kuruhusu kila kitu mimi nafanya vitu kwenye hamna.
Okay, kwamba kumbe tumejifunza jambo moja kwa DJ White One, ni kijana lakini pia anafanya shughuli za ufugaji, lakini pia anamiliki mwanamke nyumbani sana kama inavyosemekana eti.
DJ kazi kama kazi nyingine, ukishajiweka kwamba ukishajitambua ni nani basi.
Okay, unaiambiaje management ya Corner Lounge?
Na
Management ya Corner Lounge unaiambiaje?
management ya Corner Lounge tunaheshimiana sana, so pia nje ya kazi sisi ni kama ndugu. Kwa hiyo mimi leo kesho hata nipate tatizo gani, management ya Corner Sport Lounge tunasaidiana hivyo. Kwa hiyo na enjoy kwa Corner.
Okay, anaenjoy kuwa Corner management, much respect kwenu kwa sababu mfanyakazi anavyosema anaenjoy, maana yake ni kwamba usimamizi uko vizuri. Chini ya mkurugenzi anaitwa nani hivi bosi?
Ndio.
Wow, ndio FK nani? Macharanga.
Machalanga. Machalanga.
Oh, Macharanga chini ya meneja
Meneja anaitwa Meneja Jalome Mjeru.
au sio? White One, swali la kizushi. Unatumia kinywaji gani?
Kinywaji bana, si unajua watu wa vibe, kila mtu anategemea na vibe lake anaitengeneza vipi, lakini kinywaji ninachopenda sana kutumia, napenda sana kutumia maji mengi, lakini ukiachana na maji, Castle Lite.
Oh, je, nataka nishangae atumie tu maji jamani kama mimi. Okay, bwana, kutoka hapa Corner Lounge, baadaye tutarudi uone vibe la DJ White One. Au je, bwana, tuko na White One. White One, mimi naamini katika kila kitu ambacho anakifanya mtu yoyote, kuna mtu ambaye anatamani awe kama yeye, kuna mtu ambaye kawa mfano kwake, wanasema role model. Kwa mfano mimi nyuma mic, mimi ni MC pia, ni MC mjasiriamali. Mimi katika watu ambao nawafagilia sana, yuko MC Garabi, yuko MC Katekisha, yuko Baruti, ni watu ambao na appreciate sana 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 sana. Lakini hapa kwetu Dumila yuko Jarika, yuko Misonge, yuko Manywele, wako watu wa maana sana appreciate ambao wamenikuza. Sijajua kwa upande wa DJ White One, nani ambaye ni role model wako?
Kwa upande wangu mimi bana, role model wangu kuna jamaa anaitwa DJ Sama. Anaitwa DJ Sama TZ. DJ Sama bana ni role model wangu toka naanza muziki. Yule mshikaji Moja natamani hata nje nikutane naye kwa sababu namkubali cha kwanza mimi mwenyewe. Licha kuwa role model wangu mwenyewe namkubali sana. Kwa hiyo much respect sana DJ Sama, pia kuna DJ Diomi. Pia Diomi namkubali sana. Kwa hiyo pia Diomi ni role model wangu. Kwa hiyo hao watu bana, unyama mwingi sana. Unyama.
Au sio? Bana, na mimi naamini ili ufanikiwe lazima uwe na mtu ambaye ni role model wako kama ulivyosikia DJ White One ana watu wake ambao wana appreciate sana, DJ Diomi, DJ Sama, watu ambao wanafanya kazi kubwa na yeye ana appreciate katika kazi yao. White One, hii ni ya Asili TV Online. Neno moja kwa Asili TV.
Nipende kuwashukuru sana Asili TV kwa sababu mimi mwenyewe amenifanyia surprise, sikuwa na kama nyinyi mngekuja hapa, lakini kwa mimi nafurahi sana. So mimi mwenyewe amenipa nguvu sana na endeleeni kutia moyo hivyo hivyo vijana. Ukiachana na mimi kuna wengi pia wa kufanya interview. So mimi nipende kuwashukuru sana Asili TV, tuko pamoja sana.
Au ni jambo zuri bana. Kutoka hapa tuko Corner Lounge, tunaendelea na mastori ya DJ White One. Tutakwenda sehemu ambayo anapigia kazi, tuone vitendea kazi vyake, afu utaniambia bana. Hii ndio ofisi.
Hapa ndo kila kitu.
Mimi nataka nijue jambo moja bwana. Madiji naonaga huwa anachezesha vichwa sana hivi hapa. Hivi kumbe ndio vitu ambavyo mnagusa eti eh?
Hivi hivi vinakupandisha. Kwa sababu ukishajua kwamba wewe ni kazi yako. Kwa unapokuwepo hapa vibe wenyewe lazima kwa ulianzishe wewe.
Na usio.
Watu wengine ndio wajue bana kweli DJ ana vibe. Kwa vibe inatokea hapa ndio kwenda kwa watu wengine.
Naona hapa DJ unakuta DJ anachezesha mikono hivi, mara kaweka hivi, mara hivi. Huwa inakuwa ni nini? Ni mapigo tu au ndio hivyo inavyotaka kupiga keyboard?
Ile pale ni sijui nikwambieje, kwa sababu hii ndo hii hapa. Shaona. Kwa hiyo nyimbo natumia hapa kubadilishia hapa uharaka wa DJ, kupiga scratch, kufanyaje.
Ambayo ndo
Kwa hiyo ndio maana unakuta mikono ile ipo chap chap, kwa sababu nyimbo unataka kubadilisha chap chap ili kupiga vibe watu wapate kuelewa. Kwa hiyo lazima mikono hiyo niko hivi.
Au sio? Naweza nikajaribu mimi kidogo.
Unaweza kabisa. Unabweda au vipi?
Ah, sana sawa. Bwana, hatuna la ziada kutoka hapa Corner Lounge. Tulikuwa naye DJ White One, mwamba kwelikweli, mtu wa maana. Kumbuka ni Asili TV Online. Siku nyingine tutakwambia wapi tunakwenda, kwa sababu ni mtaa kwa mtaa. Tunafanya hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Wow, wow, wow. I don't know.
Yeah.